Mtangazaji mkongwe wa redio Leonard Mambo Mbotela amefariki dunia. Mbotela alifariki mapema leo akiwa na umri wa miaka 84 baada ya kuugua kwa muda mfupi, familia yake imethibitisha. Mbotela anajulikana zaidi kwa kipindi chake cha Je, Huu Ni Ungwana kwenye Shirika La Utangazaji La Kenya KBC, Redio Ya Taifa na Televisheni. Mbotela alistaafu kutoka Shirika La Utangazaji La Serikali mnamo mwaka 2022. Wakenya na viongozi mbalimbali wameendelea kutuma rambirambi zao. Na mkurugenzi mkuu wa runinga Tandao Robert Wanyonyi ameweza pia kutuma rambirambi zake kwa familia na jamaa wa Leonard Mambo Mbotela.
Taarifa hizi tumezipata leo asubuhi. Tulijua alikuwa mgonjwa kwa muda mrefu kama wiki 2 hivi. Hata mimi nilikuwa Nairobi, nilikuwa naye nikimuuguza hospitalini, na nimerudi tu juzi usiku alipokuwa amepata nafuu. Lakini leo asubuhi tukapata habari kwamba alikuwa amezidiwa na kufika muda wa saa 3 hivi Mungu akamchukua akapumzika. Ndio. Alikuwa mtu matata sana. Kutoka utoto wake alikuwa anapenda sana kazi ya utangazaji. Hata akiwa shuleni alikuwa anachukua vitabu anafanya kama microphone, anatangaza habari, anachapwa na mwalimu, lakini alikuwa ni tabia ambayo ameizoea sana. Hata akiwa nyumbani vile tukaenda kuoga bathroom, anachukua kitabu anafanya microphone anatangaza. Sasa hiyo alipozaliwa kazi yake alikuwa anataka kitu kingine, utangazaji peke yake.
Nitamkumbuka sana baba mkubwa ni kwamba yeye alikuwa mtu mcheshi, very jovial person. Ungeenda kwake hata kama dakika 2 utatoka bila kucheka. He's somebody who was very caring, but what stands out is a very, very jovial person. Yes.
Sisi na mume wangu tumefunga ndoa kuanzia mwaka wa 77. Kwa hivyo amekuwa ni shemegi, hata amekuwa ni kaka yangu. Tumemzoea namna hiyo. Kwa hivyo ni mtu tumekaa naye kabisa. Yaani mshesi kama ulivyosikia, wa kufurahisha watu, mwanakati mnakuwa naye. Tutamkumbuka na mengi. Asante.
Mbotela, mzee Mbotela nimemjua miaka mingi tangu utotoni, hasa maarufu kwa kipindi chake cha Je, Huu Ni Ungwana? Kwa hivyo ninavyomfahamu yeye amekuwa ni mtu wa kuzungumza habari za ukweli, kuhakikisha kwamba watu wameishi maisha ya ukweli, maisha ambayo yamenyoroka. Tukiangalia vile nchini mambo mengi yanaenda yako njia zimepinda pinda, but yeye atataka mambo kwamba yawe yameenda straight. So nimemjua sana kwa ajili ya hicho kipindi.